Unajua kuhusiana na kinachoendelea sasa hivi mitandaoni, lakini nataka kukujuza zaidi ambacho kinaendelea huko huko mitandaoni, na hapa sio ishu nyingine, ni ishu ya Rayvanny, Harmonize, Kajala, Paula, Fayhma, Juma Lokole na wengineo. Tunajua sakata ambalo lilikuwa likiendelea hapa kati kuhusiana na picha za utupu za msanii Harmonize kusambaa mitandaoni, na mtu wa kwanza kuposti hizo chat ambazo inasemekana alikuwa akichat na Paula, mtu wa kwanza kuposti alikuwa ni Rayvanny. So Rayvanny amepata wapi chati hizo? Inawezekana amezitoa kwa Paula, mimi na wewe hatujui. So tangu juzi Paula pamoja na mama yake Kajala walikuwa wakishikiliwa na jeshi la polisi na wameachiwa jana kwa dhamana, lakini baada ya kukamatwa kwa mama pamoja na mtoto na kesi za watu wengine akiwemo Juma Lokole, Rayvanny, Baba Levo na wengineo ambayo tayari wao walishaenda kuripoti polisi, lakini Paula na mama yake baada ya kushuka tu Dubai, kushuka tu Tanzania baada ya kutoka Dubai, kesho yake usiku wakakamatwa na polisi, na issue nzima inasemekana kwamba ni hii ya kusambaza picha za utupu za msanii Harmonize. Sasa jana jeshi la polisi limetoa tamko kwa kusema ni kweli walikuwa wakishikiliwa na jeshi la polisi, na shutuma hizo zinatoka kwa msanii Rajab ambaye tunamfahamu kama Harmonize, ambaye yeye ndo mshtaki sasa kule, na wamekamatwa Paula na Kajala na kesi bado inaendelea. Inawezekana kesi hii ikafika mahakamani. So watu wengi wamekuwa wakicomment vitu mbalimbali, lakini hapa nataka kukuambia jinsi ambavyo Fayhma aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliposti yani kama vile kuashiria kuna kitu ambacho kinaendelea kati yake yeye na Rayvanny. Na tukumbuke kwamba wiki tu iliyoisha Rayvanny ametoka kufanya interview na kipindi cha Wasafi na akasema kwamba yeye na Fayhma sasa hivi ni wazazi. Lakini ukiangalia chati za Fayhma utakuwa ukijiuliza mara mbili mbili kwamba kuna nini tena ambacho kinaendelea. So Fayhma yeye kama vile mtu ambaye analalamika, alafu pia ni mtu kama ambaye amepanic fulani, unajua zile yani watu wengi wamekuwa wakishangaa kwamba hey, vipi kwani mzee mama, unaelewa? Na tunajua kwamba Fayhma na Rayvanny ni mtu na mzazi mwenzake, wameshazana, wana mtoto mmoja na wameweza kudumu kwenye mahusiano muda mrefu sana. Ni mahusiano ambayo alikuwa akisifiwa sana, mahusiano ambayo amedumu na watu walikuwa wakimsifia sana Rayvanny. Yani sio mtu wa kubadilisha badilisha wanawake, lakini tumekuja kuona hii sasa hivi baada ya kuachana na Fayhma amekuwa na Paula. So hatujui kwamba mwendelezo wa hii issue ni kitu gani, lakini inavyoonekana kama vile Fayhma amepanic, kama vile amefurahishwa na kitendo hiki ambacho kimetokea cha Paula pamoja na mama yake kukamatwa, kwa sababu kuna status yake moja ambayo ameandika kwamba malipo ni hapa hapa duniani. So utaona kwamba Fayhma kwa upande wake ni kama vile amefurahia hichi kitu. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo yeye kama mama anaumia au bado ana mapenzi na Rayvanny. Lakini zaidi watu wengi wamekuwa wakimchamba au wakimsema Fayhma kutokana na kwamba huko nyuma alikuwa ni mtu fulani wa sifa, wa kujiproud sana, tunasema yani mtu fulani ambaye yeye anasema mwanaume amemshikilia, yeye mtoto wa Tanga, yeye ameshabadilisha dini, yeye hawezi kuachika. Kuachika kwake yeye ni mpaka watakapozikana yeye pamoja na Rayvanny. Kwa hiyo hapo utaona watu wengi sana wameweza kujajua, huyu ndo alikuwa hivi. Yani hata kipindi hicho ambacho alikuwa akifanya interview hizo za kusema kwamba yeye hawezi kuachika, watu wengi walikuwa wakisema na watu wengi pia wametokea kumchukia maybe Fayhma kutokana na hizo issue za kusema mimi siwezi kuachika, mimi mtoto wa Tanga, ni mtu fulani wa kujiproud. Na ukiangalia pia licha ya kwamba Fayhma kuwa mwanamitindo, Fayhma ni mtangazaji, na hicho ndo kilichomfanya akutane na Rayvanny na kupendana naye. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakimwangalia Fayhma kama mtu fulani ambaye amejitenga, ana muda na watu wengi, na hata ukiangalia event hizi za Wasafi, sio mtu ambaye anaweza kuhudhuria kwenye hizo event. Lakini zaidi tukirudi kwa Harmonize, miezi miwili au mwezi mmoja nyuma Kulikuwa na mapenzi shata shata kati ya Harmonize pamoja na Kajala, maua mengi, Valentine, birthday, nini, bata la nguvu, Zanzibar, wapi, mambo yalikuwa mengi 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 sana, unaelewa eh? Lakini dakika hizi hizi tu, hata mwezi mmoja haujaisha, kama ambavyo nimesema nyuma, tayari kumeshakuwa na beef, wameamua kupelekana mpaka polisi nini nini. Kwa hiyo mambo tayari yameshakuwa mengi sana. Kitu kingine ambacho watu wengi walikuwa wakikitabiri kwamba mapenzi haya hayawezi kudumu ni jinsi ambavyo walikuwa wamekuja kwa kasi ya ajabu. Japokuwa haya mapenzi hayakuanza juzi, ambavyo kama watu wengi wanavyodhani kwamba yeye ameanza juzi. No, ni wapenzi muda mrefu, lakini kwa wakati huu wakaamua kuweka mahusiano yao wazi. So utaona kwamba mapenzi alafu uadui lazima kwenye mapenzi baada ya kuachana. Hata Diamond ameimba. Kwa hiyo hivi vitu ni vya kawaida sana, wapenzi kuwa kwenye mapenzi leo, kesho kutwa kugombana, kukashifiana, kutukanana, kufedheheshana. Ndo kama hivi sasa hivi Kajala pamoja na mtoto wake wana kesi. Kwa hiyo ukiangalia Paula bado ni mtoto mdogo, tena mdogo sana. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakisema unaona mtoto mdogo anapitia mambo mengi, lakini zaidi pia baba yake Paula ameongea juzi, ameongea kwenye radio kwamba yeye Paula alishamkataa baba yake kitambo. Kwa hiyo hahusiki na chochote kile kinachohusiana na wao. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi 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 sana, lakini hapa tumejaribu kumtafuta manager wa Harmonize Mjerumani, simu yake inaita tu bila kupokelewa. Lakini pia tumemtafuta manager wa Ibra, simu yake inaita bila kupokelewa. Inawezekana wako busy na mambo ya mahakamani na vitu kama hivyo, hatuwezi kujua. Lakini tukirudi kwa Fayhma, watu wengi wamekuwa wakimuonea huruma na kumwambia kwamba hawe anabakiza akiba ya maneno, kwamba alivyokuwa anaongea kule nyuma, oh, mimi siachiki mtoto wa Kitanga, mimi ndo mimi, yani hakuna mwingine mpaka tuzikane na vitu kama hivyo. Hakuwa akifikiria ama kuwaza kwamba kuna maisha baada ya haya mahusiano au kuna maisha mbele. Lakini ukiangalia pia utagundua kwamba ni Fayhma ni mtu ambaye anaumia sana na hivi vitu. Yani utagundua tu kwamba ni mtu ambaye anaumia. Imagine mtu ambaye ni maarufu, umeishi naye muda mrefu, umezaa naye, umefanya naye vitu vingi, uko proud na yeye, lakini sasa hivi ameamua kukukacha, ameenda kwa Paula. So utagundua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, unaelewa. Lakini machungu ya Fayhma hatuwezi kuyajua, japokuwa nafikiri atakuwa anajutia kauli zake ambazo alikuwa akiziongea kwenye baadhi ya interview. Lakini pia watu wamekuwa, comments zimekuwa nyingi sana, oh, Fayhma analinga, anajisikia nini nini na nini. Yani watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Fayhma ni mtu ambaye anajisikia, analinga, anajishaua nini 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 nini. Wewe kwa upande wako unafikiria ni kweli Fayhma analinga, anajishaua na anastahili haya yote anayopitia? Lakini zaidi kwa upande wako unaonaje Harmonize kumfikisha Kajala kwenye vyombo vya sheria yeye pamoja na mtoto wake? Unahisi kwamba kuna umuhimu wa Kajala kuongea chochote kwenye hili? Lakini pia wewe kwa upande wako unaonaje swala la P Funk Majani kuzungumzia swala la Paula kwamba alishamkataa na yeye hajihusishi na chochote kuhusiana na yeye? Wewe kwa upande wako unasemaje? Lakini pia una kitu gani ambacho cha kumshauri Rayvanny kwa sasa hivi? Cha kumshauri kwa sasa hivi ambavyo vinaendelea hivi. Lakini pia ukumbuke kwamba Diamond ameongea kwamba akuwalea hivi. Akuwalea hivi, hapa namzungumzia Harmonize na Rayvanny kwa sababu wote ni watoto wake. Wote amewalea sehemu moja. Wote wameishi kwa muda mrefu sehemu moja, kwa hiyo anawafahamu vizuri. Kwa hiyo Diamond ameongea kwamba yeye hajawalea hivyo, mambo ya beef kupelekana polisi na nini, watu wafanye mziki na maisha mengine yaendelee. Wewe kwa upande wako unaichukuliaje kauli ya Diamond alosema? Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kufuatilia Trend TV, Instagram Trend TV, Facebook Trend TV, Twitter Trend TV.